Sasa tunaelekea moja kwa moja hadi Nakuru ambapo mwanahabari wetu Bridget Ngana amekita kambi kule akishuhudia tu uapisho wa hawa makadeti ambao wameweza kupewa ukamisheni. Ngana, tujuze mengi ya kinachojiri huko Nakuru.
Naam, Frida, na ni shughuli ambayo imekamilika leo asubuhi na Chuo Kikuu cha Ulinzi inajulikana kama National Defence University Kenya imepokea wanafunzi wao wa kwanza. Hii ni baada ya chuo hiki kupata cheti chake kuwa chuo kikuu hapa nchini mwezi Machi mwaka jana. Zaidi ya wanafunzi ama maafisa 170 wameingia darasani, na wale ambao walishuhudia hafla hii ni mkuu wa chuo Luteni Jenerali Jona Mwangi na kamanda wa chuo cha ufunzo ama mafunzo ya kijeshi hapa ama Kenya Military Academy Meja Jenerali Fatuma Ahmed ndio walikuwa wakuu ambao walishuhudia tukio hili. Ni tukio muhimu sana hasa kwa KDF hapa nchini, kwani hiki ni chuo kikuu cha kwanza katika kanda ya Afrika Mashariki ambapo maafisa wa kijeshi kutoka nchi jirani za Uganda, Tanzania, Rwanda, Msumbiji na hata Burundi wameleta maafisa wao kupata shahada ya sayansi katika maswala ya ulinzi. KDF inatueleza kuwa ni muhimu sana kwa maafisa wa jeshi ama wanajeshi wa karne hii wawe na ujuzi wa kiakili katika kudhibiti vitisho vya ndani na nje ya nchi hii, na ni muhimu sana maafisa ambao wanamaliza ama wanakamilisha miezi 6 ya mafunzo ya kijeshi, na hizi ni za vita za ana kwa ana, waweze pia kuchemsha bongo zao, na chuo hiki kikuu ambacho kiko hapa kaunti ya Nakuru kitaangazia maneno hayo katika masuala ya ulinzi. Na pia Luteni Jenerali Jona Mwangi ameweza kuwashawishi wale maafisa ambao wamefika hapa wawe na subra na pia wawe na utulivu na pia wawe na nidhamu, kwani hizo ndizo nguzo za wao kuwa maafisa ambao wataweza kudhibiti ama kulinda nchi hii kutokana na vitisho ambazo zinakumbana nazo. Na kitu muhimu sana ni kuwa haitakuwa tu ni chuo ambacho maafisa kutoka nchi jirani na hapa nchini wataweza kupata mafunzo ama shahada katika masuala ya usalama, pia kutakuwa na kituo cha utafiti ya masuala ya usalama, na hii ni muhimu sana kwa nchi hii ya Kenya. Na kaunti ya Nakuru inajivunia kuwa na chuo hiki kikuu cha ulinzi pamoja na vyuo vingine ambavyo viko chini ya KDF. Ni siku muhimu sana, na hao ama wale maafisa ambao wameingia darasani wanatakiwa kufuzu mwaka 2025, na pia hiyo ni hafla ambayo pia Rais William Ruto atashuhudia ama atahudhuria. Lakini tunajua kuwa katika ratiba ya mipangilio ya masuala ya usalama pia kuna baadhi ya kufuzu ama mahafala wale wengine ambao watakuwa wakiweza kufanya gwaride zao rasmi mbele ya Rais William Ruto, wakifuzu na pia kujivunia kuwa wao ndio wako kwenye mstari wa mbele kulinda nchi hii katika vitisho za ndani na za nje.
Asante sana Bridget Ngana na kongole kwa kadeti hao.